Tuko jikoni kwa Shaida Remtula, mtazamaji wa ITV, kipindi bora cha mapishi. Naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishumundu Mararo kule Moshi, na nimetia timu hapa kwenye jiji la Dar es Salaam. Tuko maeneo ya Upanga kwa mwalimu nguli kabisa, mkimisi basi nakuwa shida, akipotea miezi miwili mitatu, Shaida yuko wapi? Shaida yuko wapi? Yule mama wa Kihindi yuko wapi? Sasa huyu hapa mwenye bingwa mwalimu Afrika Mashariki.
Hapa nimewasha jiko yangu, naweka mafuta masafi robo kikombe. Subiri mafuta yakuwa moto, nachukua hiyo kitunguu nachanganya na hii garam masala yote. Ile garam masala ya unga wenyewe mnanunua dukani, ni hizo hizo viungo wanaisaga. Sasa kama hamtaki kama ije mdomoni hizo, mnaweza kusaga pia. Hapa nimechukua kitunguu, garam masala, hiyo kitunguu somo, nitaweka kidogo maji.
Mafuta ikoe mpaka ikoe moto vizuri. Kuna pilipili kijani hapa naiweka pia. Naweka hii viungo zote, ni hii mchanganyiko tuseme, na lazima mfunike. Hapa vile mlipoona nimeweka maji kidogo kwa ajili ina maji inasaidia kama vitunguu zisiungue, zisikuwe brown, kwa ajili mafuta ilikuwa moto sana. Afu mkiweka kitunguu, kitunguu inakuwa rangi ya brown. Sasa wakati ikikuwa kama vitunguu ikikuwa rangi ya brown, wakati unakula pilau unasikia kama vitunguu zimeungua. Sasa kuavoid hiyo smell, tunaweka maji kidogo na vitunguu na kitunguu saumu na ile jo masala na vitunguu isiungue. Kwa ajili zaidi ya mama wanaweka, wanapasha moto mafuta alafu wanaweka direct vitunguu. Sasa utaona baadhi ya siku zingine kama mafuta iko moto sana vitunguu zinaungua. Vitunguu zinachelewa sana kuyayuka. Ndio unaweka kidogo tu chumvi. Chumvi itasaidia kwa kitunguu inakuwa haraka. Hiyo ni tips kama wenye biashara inasaidia wenyewe wanakaranga vitunguu au nini. Ukiweka chumvi kidogo kwenye kitunguu, kitunguu inakuwa soft haraka. Vile mnapoona kama imekuwa hata dakika moja haijafika, vitunguu zimesha yayuka. Sasa hapa naweka hiyo mchicha yenye kusagwa, nafunika, tasubiri kama dakika 2-3 ianze kuchemka, alafu tutaweka kuku. Hapa vile mnapoona inaanza kuchemka, naweka kuku. Wakati tulikuwa na karanga vitunguu, nimeweka chumvi kidogo kwa ajili ya kufanya vitunguu zikuwe soft. Sasa hizi nitaweka nusu kijiko cha chai, unaona hii ni kwa ajili ya kuku. Ndio hapa nitaweka chumvi mara tatu tena, wakati nikiweka mchele nitaweka tena. Hapa hii ni chicken masala, ni 2 tablespoon. Naomba mfuatilie kipimo, kipimo ni muhimu sana kwenye recipes. Tena nitafunika kwa ajili wakati mkifunika inatoka maji ya kuku nje, ndio ile supu inaleta ladha vizuri. Kuna siku zingine unafanya open cooking na closing cooking. Wakati tukifanya open cooking maji inaruka, lakini wakati ukifunika ndio ile supu inabaki ndani. Inaanza kuchemka sasa, naweka maji masafi. Hapa nimeweka kiasi ya kikombe 2, nakoroga. Na sasa nitaongeza tena chumvi kiasi ya mchele. Mchele nimechukua kikombe 2.5, na nitaweka kijiko ndogo 2.5. Hii mchele ni mchele ya basmati na jina ya Gotham ni Sela Rice. Kusema hii inaitwa Gotham ni mark, Lakini kama mchele ukiuliza ni Sela Basmati Rice. Hiyo Sela Basmati Rice lazima inatakiwa mulowanishe masaa mawili. Sawa, na nimeshaiosha mara mbili tatu. Sasa nitaiweka ndani ya hapa. Nimeshaweka mchele na naifunika. Baadaye tutafungua baadaye robo saa tutaangalia. Unaona baadaye robo saa maji imeshakauka. Unaona iko tayari. Sasa hii maji kidogo kidogo imebaki, itabidi tukaushe, lakini tutaweka hapa chuma ya chapati kama hivyo nzito zito. Naona naweka hii hapa, tunafunika. Sasa hapa bado tena tutasubiri kama robo saa, lakini sasa hapa moto nitapunguza kabisa, moto ya mwisho ndogo kabisa. Vile mnapoona pilau yetu iko tayari, nazima jiko yangu. Naona ishakuwa kavu. Mwanzoni wakati iko moto mtaona kama kidogo kama maji maji, lakini msiogope, ikipoa ndio itakaa vizuri. Ili wamama wa biashara pia mnaweza kuuza hiyo. Sasa hii ingredients ya mwisho na sprinkle kidogo kotimiri kwa juu. Hii ni kwa ajili ya garnish. Naona sio haina kipimo maalum na kiasi unapotaka.
Kwa mara ya kwanza kuona pilau la rangi ya kijani, na alisema mwanzo kwamba yawezekana watoto wadogo wapendi mboga za majani lakini utawapataje? Unawapikia pilau alafu unaweka mboga za majani kwa ajili ya afya. Lakini pia alizungumzia masuala ya afya pia, hata watu wazima wale ambao mnahitaji kula mboga nyingi za majani yeyote ile kwa ajili ya afya, basi hakikisha kwamba unatengeneza chakula kizuri. Mimi laiti kwamba ungeweza kupenya kwenye runinga ukaja hapa Upanga, ungesikia harufu nzuri ya kotimeli. Mimi nilijua ile majani yanapikiwa, kumbe unaweka hapa yananukia vizuri sana. Bi Shaida, una neno gani la mwisho kwa watazamaji wetu?
Nakaribisha watazamaji, tuseme wanafunzi wa binti na wamama wenyewe wanakaa bila kazi nyumbani, unaweza kujifunza mambo hizo ndogo ndogo. Tuna darasa nyingi, sio kama chakula tu. Na darasa ya bites, na darasa ya keki, tuna darasa ya yogurt, tuna darasa ya desserts, ya biskuti ya aina tofauti tofauti, na siku hizi tunafundisha hata sabuni na lotion. Ndio, karibu sana Shaida's Kitchen, na mambo ziende mbele. Tukumbuke mwaka 2025 tufanye mambo mapya mapya. Asanteni.
Mimi nashukuru sana, tutaendelea kumtumia sana huyu mwalimu. Lengo la ITV ni kupata wataalamu kama hawa ili waweze kutoa mafunzo mazuri kupitia kipindi bora cha mapishi. Kwa hiyo na usikae ukabweteka tu, fanya mabadiliko kwenye mwaka. Sio unasema tu mwaka mpya mwaka mpya afu upya kwako hakuna, au sio bwana? Mpiga picha yangu Fredi mwana wa Mbepo, halikadhalika Gumbo Gerard mtaalamu wa sauti engineer, Shaban Dilunga dereva. Tunasema asanteni. Hiki sasa tutaonana baadaye. Kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.